Yo, mambo vipi kama kawa, hii ni Rick Media, mimi naitwa Charming Charles. Leo nimekuja kupiga story na kijana ambaye katika harakati zake za kutafuta riziki alikutana na kisanga cha kuuziwa kesi ya kumuua bosi wake, which haikuwa kweli, yeye hakuhusika kumuua, lakini wakati bosi anafariki yeye alikuwepo na bosi. Sasa ndugu kidogo ikawa changamoto kumuelewa, lakini Mungu akasaidia akatoka. Sasa iko kisanga chote ilikuwaje, imekuwa vipi na alifanikiwa vipi kuelewesha ndugu, atazungumza yeye mwenyewe. Inakuwaje bro?
Bana, kama kawa vipi sasa?
Fresh misha zinaenda.
Stay kabisa.
Mwanzo kabisa ama natamani kujua short briefly historia yako, unaitwa nani, mkazi wa wapi?
Kwa jina naitwa Yasin Amani, ni mzaliwa wa Dar es Salaam, mkazi wa Temeke, Yombo. Nilimaliza elimu yangu ya shule ya msingi mwaka 2013 katika shule ya msingi Manzese iliyopo wilaya ya Kinondoni, na nikahitimu kidato cha nne katika shule ya sekondari Manzese iliyokuwa katika wilaya hiyo ya Kinondoni ambayo sasa hivi inajulikana kama wilaya ya Ubungo. Nikafanya short course ya driving, umeona, kuanzia basic mpaka stages nyingine za madaraja tofauti ya leseni kwa ajili ya kuongeza uzoefu juu ya hiyo fani. That's all.
Okay, sawa. Before haujapata nafasi ya kuanza kufanya kazi na boss ambaye ndio kisanga kilipoanzia sasa hapo. Ulianza kufanya hiyo driving yako ulianza kuifanyia wapi?
Kusema kwamba nilianza kufanya na mtu before, hapana. Yaani nafasi hiyo ya kazi ilikuja kama muujiza tu, kwa sababu once nimemaliza VETA nikataka kwenda NIT, umeona. Kwa hiyo ikabidi kufanya mission nyingine mtaani, unajua si wanaume tuna hustle, umeona, in different ways. Nikapata pesa ambayo nienda kulipia NIT ili kusomea ile kozi inaitwa ni VIP grade 2, ambayo ukinani unapata daraja C3, C2 na C1, ambayo unajua kile ni chuo kikubwa, ni chuo cha usafirishaji na uchukuzi. Hivyo baada ya kuhitimu pale, nashukuru niliishi vizuri na yule alikuwa mwalimu wetu mpaka mara mwisho tunafanya mtihani. Na nakumbuka kazi nimeipata baada ya kwenda kufata matokeo pamoja na vyeti. Siku tulienda pale, yule teacher ndo akaniambia kuna bosi mmoja yuko mitaa hii ya naita mala, nini Muhimbili Upanga, ya right, Upanga, mitaa ya Upanga, kwamba anatafuta dereva binafsi. Hivyo akaniambia go, nenda kajaribu, wewe kijana, you never know, unaweza kupata hiyo nafasi. Basi siku sita nilienda na ndo huko ndo mwanzo wa mkasa wangu ulipoanzia.
Nataka kufahamu wakati unaanza kufanya kazi na boss, makubaliano yalikuwa vipi? Yaani kwamba kwenye kulipana ilikuwa vipi?
Siwezi kwanza kusema kwanza kwenye kulipana, kwa sababu situation nzima ilikuwa ngumu kwanza mpaka kupata hiyo kazi, kwa sababu nakumbuka the first time naenda pale kulikuwa kuna watu takriban 20 na mimi mwenyewe nilikuwa 21. Sasa ukiangalia wale watu 20 wote walikuwa ni mafaza ambao watu wana uzoefu barabarani. Ukiangalia kwamba mimi nimetoka kumaliza chuo, kozi yangu nimetoka kumaliza muda si mrefu, leseni yangu bado haina uhai mkubwa barabarani, sina uzoefu wa kutosha. Unamkuta mtu kasha renew leseni zaidi ya mara tatu mara nne, then anaenda kuomba hiyo kazi hiyo hiyo. Na hata wakati nakabidhi vyeti vyangu, yule mwenyewe boss mwenyewe kwanza ni Muhindi, ali doubt, aliona kijana mdogo nakuja kuomba kazi, unajiamini nini? Umeona? Ila yeye mwenyewe akasema ngoja tuone itakavyokuwa, acha vyeti vyako then tutaangalia jinsi ya kuwasiliana. So baada kama ya wiki mbili nilipokea simu ya kuambia kwamba nifike Upanga kwa ajili ya maongezi zaidi. Nilipofika kule tukaanza kwanza kwa mahojiano. Alikuwa anahoji kwamba juu ya familia, akaniuliza kwamba nina familia, Kwamba nilikuwa sina familia na mpaka sasa hivi sina familia, mimi kwamba mke, mtoto. Umeona, akaangalia, akahoji kuhusu rekodi zangu za nyuma, unajua tabia, umeona, akaridhika na mimi, umeona, iko a little of trust. Na Mungu akasaidia kwa sababu yeye aliniajiri as dereva wake wa Tiptown kwamba nimpeleke ofisini, nikimtoa ofisini, nimemrudisha nyumbani, ana kikao sehemu fulani, anataka kutoka na familia yake kwenda sehemu fulani. Umeona, hiyo ndio ilikuwa kazi yangu kubwa. Na kwa kufanya kazi hapo alikuwa ananilipa takriban shilingi 250,000. Umeona, ambako hapo nje ya kwamba nimekuja nauli sio nyumbani, kuna ile mmetoka shika hii, umeona, tunasema posho, right? Lakini kwa kuna yani makubaliano mengine kwamba ikifikia kwamba anataka kutoka nje, labda maybe nje ya mkoa, umeona, na hataki kutumia labda ndege na anataka kwenda na mimi, hiyo inakuwa iko tofauti kwa sababu inakuwa niko nje ya mkataba. Umeona, na hela yake kidogo ilikopo ndefu, alhamdulillah, namshukuru Mungu, ilikopo hela fulani nzuri.
Ulifanya kazi na mzee kwa muda wa miaka mingapi?
Sikumaliza mwaka bro.
Kumaliza mwaka. Okay, tuje direct sasa kwenye issue yenyewe. Kwanza nataka kufahamu hiyo siku ilikuwaje, yani kuanzia asubuhi mpaka huo muda uliofika ulikuwa ni muda gani ambapo tukio lilitokea na ilikuwaje, ilikuwa vipi?
Before sijaenda kwenye tukio haraka haraka, mimi nataka niseme kwamba yani ile nafasi niloipata ilikuwa ndo nafasi ambayo niliamini kwamba ndo ingepelekea mimi kubadilisha maisha yangu moja kwa moja, kwa sababu ukiangalia kijana yoyote ambaye useme kwamba unapata mtu ambaye anakulipa vizuri, umeona, anakusupport kwenye mambo yako madogo madogo, then akakuamini, umeona, inakuwa inakupa tumaini kubwa, umeona, kwa sababu ile kazi ilinifanya mimi nikatoka nyumbani, nikaenda kurent, kupanga, umeona. Na kwa mara ya kwanza ananikabidhi gari, tulikopo tunaelekea Kigamboni kwenye mashamba yao, umeona, na alikuwa anauliza kama iko kijiji nakijua. Of course sikuwahi kufika kwenye hicho kijiji, lakini nilijibu tu nakijua kwa sababu niliamini kwamba maendeleo ya teknolojia yanafanya vitu vinakuwa rahisi zaidi. So nikaingia kwenye Google Map nikasearch hicho kijiji, kweli kikaja. Kafuata ile direction mpaka wakati tunakaribia kufika kule, akaona ya kwa hiyo jamaa mjanja, umeona. Kwa hiyo baadhi ya vichochoro vinjia akawa anafanya jana nielekeza yeye mwenyewe. Hali ikaenda hivyo, ikawa kumtoa nyumbani, kumpeleka kazini, kumtoa kazini, kumrudisha nyumbani, mara hospitali, mara ametaka kwenda vacation na familia yake, umeona. La, kwa mara ya kwanza ananiambia, ananipa pesa, ananiambia jiandae, kesho usije, kesho kutwa tunasafiri, tunaelekea Tanga. I was shocked, unajua, kwa sababu ndio ilikuwa safari yangu ya kwanza kutoka nje ya mkoa. Umeona, safari yangu ya kwanza kutoka nje ya mkoa, safari yangu ya kwanza ndefu, umeona, kutembea zaidi ya kilomita 300 na, umeona. Mimi nilidhani ni masiara, lakini nilimuomba Mungu kweli. Nilijiandaa. Baada ya kujiandaa, siku ya pili jioni nikapigwa simu nipeleke gari service, peleka gari service, ikakaguliwa iko sawa, kairudisha kwa ajili ya safari ambayo ilikuwa siku ya tatu. Siku ya tatu yake tukaanza safari alfajiri ya kuelekea Tanga. Unaona? Tukatoka, tulitoka mpaka Bagamoyo. Bagamoyo pale tukapumzika, akasema haina haja ya kuingia mapema sana, kwa hiyo akataka safari ianze jioni. Unaona? Barabarani humu kuna vituko bro, asikwambie mtu. Nakumbuka wakati tunaanza safari jioni, tulifika sehemu moja baada ya Handeni. Kuna kijiji moja katikati hapa nimekisahau kwa jina. Umeona? Gari ilimisi tu bila kuwa na tatizo lolote. Na that time kumbuka kwamba ile gari ilifanyiwa service na ikakaguliwa before safari. Umeona? Gari ikamisi ikazima. Umeona? Bosi akawaka, nilikwambia upeleke gari, ukakague gari na umesema gari iko nani? Iko sawa. Mimi nikashuka nikakagua tena gari, kila kitu kiko sawa. Umeshaona? Akaja jamaa akaniuliza, "Oh, vipi mna shida gani?" Nikamwambia, Tuna breakdown, lakini kama sio breakdown, gari tu imemiss imezima. Akasema it's okay. Ila kuna mzee hapo anakuita, kuna mzee alikuwa amekaa pembeni ya barabara. Umeona? Kaenda kwa yule mzee nikamsalimia, akaniuliza kijana wangu unaelekea wapi? Nikamwambia sisi hapa tuna safari ya kwenda Tanga mjini. Nikamwambia Tanga mjini, kwema? Nikamwambia kwema tu. Ah, sawa. Basi nilikuwa naomba unigaie hela ya kahawa kidogo. Umeona? Sasa mimi nikawa namshangaa mzee tena hela ya kahawa barabarani tumekutana tufahamiane, lakini sema sio swala, ni mzee, huenda labda kuna familia nyumbani kwa ijala, hawezi kukuambia na shida moja mbili tatu. Mimi nikampa shilingi 5,000. Akacheka akasema unanipa mimi 5,000 alafu una shida hapa. Ile ikanitia hofu, nikasema anamaanisha nini? Umeona? Nikamuongeza tena shilingi 10,000. Kwa hiyo ikawa shilingi 15,000. Unaona? Waga tunatembea na hela pembeni kwa ajili ya barabarani. Si unajua mambo mengi, kuna ndugu zetu traffic nini. Ehe. So baada ya kumkabidhi yule mzee kiasi cha shilingi 15,000 akaniambia, kijana wangu mimi nakutakia safari njema. Safari njema tena hao? Nikaachana na yule mzee nikampuuzia, nikarudi mpaka kwenye gari. Nikawa sasa sielewi nafanyaje. Nikawa nimetulia kama dakika 5 hivi. Naweka na switch on gari. Jino moja tu gari imekubali imewaka. Umeona, mpaka mwenyewe akasema shida ilikuwa nini? Akasema nimwambie tena kwamba kuna mzee aliniita akanani, nikaona hawa wengine wenye pesa zao hawaamini sana masuala haya hapa haya. Nikamwambia kuna waya tu umeona zilizingua, hivyo nimesha fix, kwa hiyo tuondoke. Kwa hiyo tukaondoka. Nakumbuka tulifika usiku sana. Kwa hiyo nilikuwa safari yangu ya kwanza. Kwa hiyo safari ya kwanza ikawa ndo muendelezo wa safari nyingine nyingi. Umeona, eh? Na kuzidi kufanyaje, kuaminiana. Lakini tatizo lenyewe lilianza ilipotokea safari ya kwenda Dodoma kikazi. Yeah. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2020 kwenye mwezi kama wa 4 hivi. Umeona? Alikuwa na safari yake ya kwenda Dodoma ya siku 4. Umeona, ziara zake mwenyewe za kikazi. Tulitoka huku majira ya saa 4 asubuhi. Umeona? Tukafika Dodoma usiku. Umeona, kama by saa 4 hivi. Kwa sababu tuko wenyewe, hatuna haraka yoyote. Umeona, na ilikuwa siku ya Ijumaa na kazi tena ni mpaka Jumatatu. Umeona? Sasa kufika kule tukapumzika. Jumamosi na Jumapili ile hakutoka, alikuwa tu hotelini. Tulikuwa tu hotelini by the way. Jumatatu akafanya ziara zake, umeona, na Jumanne pamoja na Jumatano. Alhamisi ndo tukaanza safari ya kufanyaje, ya kurudi tena Dar es Salaam. Wakati tunarudi Dar es Salaam, umeona, alikuwa na uchovu kidogo, alikuwa analalamika amechoka, alikuwa analalamika kidogo kichwa, umeona. Lakini unajua ni mtu ambaye tulikuwa tunaishi kama sio mtu na bosi wake. Yani alikuwa ananitreat as mdogo wake. Umeona? Tumetoka Dodoma, nakumbuka ilikuwa majira ya saa 2 asubuhi. Saa 2 asubuhi wanatembea tu mwendo wa kawaida. Mchana mchana tuka maeneo ya Morogoro. Morogoro pale tuka take short break. Umeona, kwenda chooni, umeona, kula kula kidogo. After hapo tukapumzika almost kama masaa mawili. Tukaanza tena safari kwenye mchana katikati saa 9 kasoro. So kufika mitaa Chalinze tukasimama, aliniagiza supermarket, nikaenda kumnunulia Big G, ni Trident zile kama sikosei. Umeona? So niliporudi kwenye gari still akawa bado kama amepitiwa na usingizi hivi. Nikaona haina haja ya kufanyaje ya kumsumbua, nikamwacha. Umeona? Safari ikaendelea. Nakumbuka tunafika Upanga usiku. Umeona? Mimi naingiza gari getini, nafika pale tunafunguliwa geti, tunaingia getini, tunafika ndani pale, waga haingii parking akiwa ndani ya gari. Huwa anashuka, mimi ndo naenda kupaki gari. Sasa wakati tumefika pale namwamsha, Bosi tushafika, ili ashuke ili nifanyaje? Nipaki gari, nishushe na mizigo mingine. Kila nikimwamsha bwana mtu haamki. Umeona? Kila nikiamsha mtu haamki. Hasa pale nje kulikuwa kuna mdogo wake. Umeona, alikuwa amekaa garden pale anaongea ongea na simu. Kaniuliza Yasini vipi? Nikamwambia anamwamsha bro haamki. Umeona? Jamaa akaja pale naye akajaribu kumwamsha, kila akimwamsha pia haamki. Akaenda ndani akamuita kaka yake, yani bosi wangu kaka yake mkubwa. Umeona, na baba yao mdogo. Umeona? Wakaja pale, wakaja na ndugu wengine wa kiume kama watatu hivi. Kwa watu wanaume kama sita hivi jumla. Umeona? Yule babake mdogo akamtizama akasemaje, washa gari twende hospitali. Umeona? Kawasha gari tukaenda Hindu Mandal. Umeona? Kwenda Hindu Mandal. Umeona? Kwenda Hindu Mandal, jamaa akachukuliwa akaingizwa kwenye chumba cha daktari. Umeona? Sisi tulikuwa tumekaa pale reception, akanifuata yule babake mdogo. Akawa ananiambia ilikuwaje? Akamwambia amelala tu muda mrefu, alikuwa analalamika kwamba hajisikii vizuri, amechoka, kichwa kinamuuma, kwa akataka kulala. Na unajua migari ya wenzetu ya kifahari kwamba mtu anaweza karudisha kiti nyuma akakilaza, wewe wala huwezi kumwangalia kwa nyuma ukajua ana shida gani. Wewe utaendelea tu uko busy, uko na barabara, ukiangalia tu kumeingia mjini usiku, traffic lights, traffic jams nyingi. Unaona, kwa hiyo umakini unazidi kuongezeka, unaona, ili kutetea ugari wako. Unaona? Baada ya kumjibu vile yule mzee akasema sawa, haina shida. Umeona? Nakumbuka kama baada ya dakika 15 hivi nikaitwa mimi kwenye chumba cha daktari. Umeona? Kwenye chumba cha daktari naingia mule ndani namkuta daktari, namkuta na askari. Umeona? Wakawa wananihoji kilitokea nini, imekuwaje? Nikaelezea kama ilivyokuwa, alidai anataka kupumzika. Basi ndo story zilipoishia hapo, akarudisha kiti, akalaza kiti, akapumzika. Hata alichoniagiza ni kitu fulani na hajakitumia. Umeona, aliniagiza babrish na zipo kwenye gari. Ya, sawa, haina shida. Basi yule daktari akasema bosi wako amefariki. Yaani niliona kama ni mzaha, yani kwa sababu ni mtu ambaye wiki yote ilikuwa ni busy week ambao tumespend pamoja masaa mengi sana. Umeona, sawa atatoka ataenda kwenye mkutano, lakini kutoka kwenye mkutano unajua mkoani sio kwake. Ataka twende hoteli, ataka akale, tutatoka ataenda huku, ataenda kununua hiki hiki kwa ajili hata maybe ya kuleta zawadi nyumbani. So nilikuwa shocked sana yani, na nilishiwa nguvu kusema ukweli. Akaendelea kusema yule askari baada ya yule daktari kusema vile kwamba bosi wako amefariki, umeona, na amefariki akiwa bado hatujajua kilichomuondoa ni nini. Kwa hiyo bado kuna mambo ya kitabibu yataendelea kwa ajili ya uchunguzi. Hivyo wakati tunafanya uchunguzi, wewe unabidi uwe chini ya uangalizi kwa ajili ya usalama wako mwenyewe, kwa sababu unajua hili jambo limetokea ghafla na huyu ni mtu ambaye anategemewa. Umeona? Basi sikuwa na jinsi kwa sababu nilikuwa mwenyewe nguvu sina yani. Yaani hata maneno ya kuongea nilikuwa nishakosa.
Vipi kuhusiana na ndugu sasa wa marehemu, walirespond vipi ama walireact vipi kwa kile ambacho kimetokea?
Nakumbuka mtu pekee ambaye alikuwa kidogo ananipa hata dakika mbili za kunisikiliza ni yule baba yake mdogo. Umeona, lakini hao wengine kaka yake, mdogo wake, hususan kaka yake, ilifikia hatua wakati natoka mule kwenye chumba cha daktari naondoka na ile askari, alikuja akaamaki, tukashikana. Umeona? Kwa hiyo yule askari walikuwa na askari wengine walikuwa nje wanasubiria. Kwa ndo akatuliza zile ghasia, especially unaona vurugu zilishindwa kufanyika sana kwa sababu unajua eneo la hospitali na kidogo ni watu ambao sio kidogo, ni watu ambao wanajiweza. Kwa hiyo kufanya fujo ni kujaribia status yao. Mimi nikatolewa pale mpaka Oysterbay. Umeona? Kwa hiyo kwa usiku ule mimi nikalala Oysterbay huku nikiacha shughuli na uchunguzi ukiendelea.
Sawa, uchunguzi unaendelea. Uchunguzi ulikaa kwa muda gani? Kwa sababu uchunguzi kama ulivyosema kwamba wakati ambao wao walisema wanataka kufanya uchunguzi, wewe unabidi uwe chini ya uangalizi. Uchunguzi ulichukua muda gani na wewe chini ya uangalizi wa polisi ulikaa kwa muda gani?
Bro, mimi nimekaa sijui niseme ni selo, sijui ni mahabusu, lakini ni mule mule Oysterbay nimekaa almost miezi minne. Miezi minne na nikisubiri uchunguzi. Yaani nilikuwa nakuja natolewa, napelekwa kwenye chumba kwa mpelelezi, nahojiwa, narudishwa. Nahojiwa, narudishwa, nahojiwa, narudishwa, sijui kinachoendelea, sijui ni nini. Umeona, ukizingatia ilikuwa inanichanganya kwa sababu yani sijashiriki kwenye chochote. Umeona, bora hata usema labda nilinunua kitu nikampa, alafu labda kwake kina side effect yoyote. Umeona, mtu alilala tu akafariki. Kwa mpaka mimi natoka mule ndani, yani mpaka anaambiwa bwana sasa hivi kwamba utakaa nje lakini utakuwa unakuja kuripoti. Imenichukua miezi minne na wiki zake. Yeah.
Yes, baada hapo sasa uchunguzi ulivyofanyika, nini ambacho wao walikigundua kwenye uchunguzi wao, kitu ambacho kilikufanya wewe labda utoke? Na vipi kuhusiana na ndugu, walielewa, walikubaliana na uchunguzi ambao ulikuwa umefanyika na mpaka kupelekea kutolewa kuwa nje sasa?
Mimi nahisi ni Mwenyezi Mungu tu. Kwa sababu unafanya kazi kwenye familia ambayo inajiweza na wangeweza kumpa daktari kitu chochote. Maybe nazungumzia labda wangeweza kumpa hata hongo au wangeweza kufanya vyovyote vile ili mradi tu mimi nipotee. Umeona? Lakini nadhani Mwenyezi Mungu mkono wake, huruma yake ndio ilionitoa mimi mule ndani. Kwa sababu ukiangalia hali ya familia yangu ukilinganisha na familia ambayo nilikuwa naifanyia kazi, vitu viwili tofauti yani ni classes tofauti. Nakumbuka ripoti ni baada ya kutoka, ripoti ya mpelelezi ilisema kwamba dhamana yangu iko wazi, kwa naweza nikatolewa dhamana kwa sababu yule ripoti ya kwanza ya daktari inaonyesha kwamba marehemu alifariki kwa mshtuko wa moyo, umeona, heart attack ndio iliona hilo ilomuondoa. Sio na mambo ya blood pressure, sio nini, wanajua wenyewe watabibu, sio wengine bwana, shule kidogo biology nika kushoto. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia ni ripoti ni mambo ambayo watu wengi ambao wana uwezo ni magonjwa ambayo ni familia sana kwao, yanawasumbua sana. So mimi niseme ni Mungu tu. Ni Mungu tu, cause wangeweza kwa uwezo wao wangeweza kufanya chochote.
Baada ya kutoka sasa kuambiwa wewe unaenda kuripoti, uliripoti kwa muda gani mpaka ukawa huru kabisa, ni free kabisa?
Kwenda kuripoti mpaka nikaambiwa kwamba kesi ile jarida la kesi lilipofungwa, yani umeshaona ilitumia kama miezi miwili na umeshaona ilikuwa na kila naenda kuripoti kila Jumatatu ya wiki inayoanza, yani kila Jumatatu mimi naenda kuripoti na naonana na nani, na mpelelezi, ili kujiridhisha zaidi, na kwa nasema vile vile ni kwa ajili ya nini, ya usalama wangu. So namshukuru Mungu vile vile sikupata akili ya ujinga kwamba kusema nikimbie au vipi au nichoke. No. Nilifanya hivyo mpaka pale nikapoambia bwana basi kesi yako imefanyaje? Imefungwa.
Vipi kuhusiana na ndugu sasa, baada ya kuwa free, kuwa huru kabisa, wale ndugu zake ulikuwa unaendelea kuwa na ukaribu naye, kuwasiliana nao, ulikuwaje?
Hata ungekopa usingewasiliana na bro. Unajua unapoamini katika, wanasema ni katika amri 10 za Mwenyezi Mungu, usimjaribu Mungu wako. Yaani nilifikiria kwamba kufanya vile ni kumjaribu Mungu wangu, kwa sababu amenitoa katika sehemu ambayo sikudhani kama ningeweza kutoka. Umeona? Kwa sababu nilikuwa katika point ambayo nime give up kila kitu. Yaani sikufikiria tena, nilikuwa naona mule ndani ndio mwisho wa maisha yangu, itakuja hukumu, nitapandishwa kizimbani, nitasomewa mashtaka, nitaenda kwa kesi ya mada. Na mada hukumu yake kama inavyojulikana, kifungo cha maisha au miaka 30 au wherever.
Kwa sasa unajishughulisha na shughuli gani apart from ya matatizo yalokukuta, na mpaka sasa hivi una muda gani mpaka Kuanzia matatizo yalipoisha na unajishughulisha na kitu gani sasa hivi katika namna ya kujiingizia kipato?
Matatizo yaliisha last year mwezi wa 9 mwaka jana 2021. Umeona, mwezi kama wa 9, na tangu ya mambo hayo yamekwisha ni rasmi. Mimi bwana, shughuli zangu mimi sasa hivi ziko sokoni kaka, mimi mambo ya barabarani na mimi hapana tena. Sitaki tena shughuli za barabarani. Kwa shughuli zangu mimi nasema ni kufanya ulanguzi wa mazao, naingia kijijini, tunanunua kwa wakulima, tunaleta sokoni, tunawauzia, wanaweka magengeni, wanaweka kwenye masupermarket. Hivyo Mungu anasaidia, ili mradi hatukabi, ili mradi hatuvunji sheria za nchi. Basi kwa rehema zake Mwenyezi Mungu tunaishi.